Hamisa Mobetto tunamjua kwa sifa moja tu ya ukimya, ustaarabu na utaratibu. Hilo ndo jambo ambalo tunajua kuhusiana na Hamisa Mobetto, na unajua mara nyingi sana watu wengi wamekuwa wakijaribu kumchokonoa Hamisa Mobetto aseme hivi, agombane na watu, lakini imekuwa ni ngumu sana kwa sababu pengine ya malezi ambayo Hamisa Mobetto amelelewa. Hata siku moja hatujawahi kuona Hamisa Mobetto akimchokoza mtu. Mtu ambaye alipata bahati ya kugombana mara kwa mara na Hamisa Mobetto ilikuwa ni Zari the Boss Lady. Kuna kipindi ambacho walikuwa wanarushiana maneno na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi Hamisa na imani kabisa amekuwa mtu mzima na anajielewa, anajitambua vizuri kabisa. Hivyo imekuwa ni ngumu sana kwa siku za hivi karibuni kuona kwamba Hamisa anarusha kijembe au anatukanana na mtu yeyote, lakini jana akasema hapana, jambo hili itabidi tu niongee na watu walitambue vizuri kabisa. Hamisa kuna picha mbalimbali na video ambazo alikuwa anaposti jana usiku kupitia Snapchat. Sasa pale chini kuna comments ambazo Watanzania walikuwa wanamsifia Hamisa kwamba umependeza, umekuwa mzuri na vitu kama hivyo. Sasa kuna huyu hapa shabiki mmoja akamwambia Hamisa, wewe ni mzuri sana, lakini si mzuri wa sura tu, inaonekana hata ni mzuri wa tabia. Huwa anajiuliza watu wanaokuchukia huwa wanakuwa na shida gani? Hilo ndio jambo ambalo Hamisa ameulizwa hapa na shabiki, na moja kwa moja pale Hamisa anasema kwamba mara nyingi watu ambao wananichukia ni wale watu wenye matatizo ya akili. Sasa aliposema hapo Hamisa, nikakumbuka na nikaandika chini orodha ya watu ambao wanamchukia Hamisa Mobetto, na moja kwa moja hapa nakutana na jina la mama mzazi wa Diamond Platnumz. Tunajua kabisa kwamba ni mtu ambaye anamchukia Hamisa na kumekuwa kuna ugomvi kuanzia 2017. Hivyo familia ya Diamond Platnumz hapa ni kama kuna ujumbe ambao itabidi isikilize kutoka kwa Hamisa Mobetto kwamba wanaomchukia Hamisa ni wale watu wenye matatizo ya akili. Sasa hapa pengine tunaweza tukaiweka familia ya Diamond Platnumz na pengine Hamisa alikuwa anamaanisha kwamba familia ya Diamond Platnumz ina matatizo ya akili. Bana, tukutane hapo chini na utaniambia hapo nahisi Hamisa alikuwa analenga wapi, kwa sababu sisi tunajua kwamba maadui namba moja kabisa wa Hamisa Mobetto ni familia ya Diamond Platnumz. Hivyo Hamisa hapa anasema watu wa namna hiyo hawana akili timamu, wana matatizo ya akili. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi. Hapo chini andika komenti yako yoyote na uwe na siku njema.